Niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amenituma nije hapa, na hii ni kwa sababu msiba huu umekuwa ni pigo kubwa sana kwa Watanzania. Msiba huu ukiuangalia kwa jicho la haraka unaweza usiuone uzito wake, lakini msiba huu rais wetu Samia Suluhu Hassan baada ya taarifa za msiba alipatwa na mshtuko mkubwa sana, yeye kama kiongozi wetu wa nchi, na akanituma kwamba nije niwasilishe salamu zake, salamu kwa Watanzania, lakini pia salamu kwa wafiwa wote ambao wameguswa na msiba huu mzito. Bi.Hindu anafahamika kama mwalimu wa sanaa, lakini pia alikuwa mlezi wa sanaa nchini, alikuwa mkongwe wa sanaa nchini. Kwa hiyo alikuwa mwalimu, lakini alikuwa mlezi. Na sisi kama serikali, Bi.Hindu amefanya kazi kubwa sana katika utoaji wa elimu, elimu ya sanaa, lakini pia elimu ya kawaida, ambayo tasnia ya sanaa ina kazi kubwa sana ya kutoa elimu. Elimu hiyo iliwasilishwa vyema na Bi.Hindu. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaamini tumepata msiba huu mzito, na Rais Samia Suluhu Hassan amepatwa na mshtuko mkubwa sana baada ya taarifa za msiba huu. Kama ambavyo MC amesema, nilipopata taarifa za ugonjwa nilitoa maelekezo haraka sana ili tuweze kujua kama serikali hatua za kuchukua. Lakini Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba kifo ni ahadi yenye kutekelezeka. Zipo ahadi nyingi, lakini kifo ni ahadi zenye kutekelezeka. Unaweza ukawa na mipango yako mingi na una ahadi nyingi, lakini kifo si ahadi ya kuikwepa. Mwenyezi Mungu yeye anajua zaidi kwenye eneo hili. Sisi kama serikali tutamkumbuka sana kwa mchango wake katika nyakati zote, toka vijana wa rika langu na vijana wa leo ambao wamemkuta tayari akiwa katika umri wa ukongwe, wa utu uzima. Bi.Hindu anafariki katika nyakati ambazo serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inafanya mapinduzi makubwa katika tasnia ya sanaa, tasnia ya filamu. Bi.Hindu anafariki katika nyakati ambazo serikali ya awamu ya sita iko katika mapinduzi makubwa katika tasnia ya filamu. Leo tunapozungumza tuna siku kama 8 au 9 nchi yetu ikitambuliwa katika tasnia ya filamu katika tuzo kubwa kabisa duniani. Tarehe 30 mwezi uliopita, tasnia ya filamu au tunaita tuzo za filamu zilitambuliwa na tuzo za filamu duniani ambazo makao makuu yako kule Hollywood. Kwa hiyo nyakati ambazo Bi.Hindu anaondoka ndio nyakati ambazo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan iko katika mapinduzi, mapinduzi ya sanaa, mapinduzi ya filamu, mapinduzi katika eneo la michezo. Na hii ndio sababu ambayo Rais Samia Suluhu Hassan akanituma nije nazo hapa ili tuwafariji wafiwa wote, lakini itambulike kwamba hii ni pigo kwa Watanzania kwa sababu tumepoteza mwalimu, tumempoteza mlezi na tumepoteza mtu makini kabisa ambaye ametulingania katika nyakati tofauti, ametusaidia katika elimu ambayo amekuwa akiitoa katika tasnia hii ya filamu. Nichukue fursa hii kuwasilisha salamu hizi za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amenituma pamoja na maneno ya kuyazungumza. Amenipa bahasha hapa, ninaomba niikabidhi kwa wafiwa. Kwa hiyo nitakuwa na salamu mbili. Salamu hii ya kwanza ni ya Mheshimiwa Rais, ukifungua, ambayo amenitaka niwasilishe kwa wafiwa. Kiongozi si yuko wapi? Kwa hiyo ninaomba nimkabidhi mzigo huu ambao salamu za rambirambi, Salamu za pole kwa wafiwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini salamu za pili za pole zinatoka katika wizara yangu ambayo naomba nikukabidhi pia kwa wafiwa, na tumuombee Mwenyezi Mungu amhifadhi kule aendako, kwani hii ni ahadi ya kila mmoja wetu. Tunatofautiana muda na wakati, lakini hakuna kati yetu atakayebaki katika dunia hii. Kwa hiyo kifo hiki ni funzo kwetu kwamba tujiandae na kesho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante sana.